Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo tumekutana tena hapa kwa ajili ya kuelezana au kupashana taarifa kwamba kesho tuna mechi. Ni mechi ambayo ni muhimu kwa kila timu. Naamini kabisa tunacheza na timu nzuri, timu yenye wachezaji wazuri, yenye walimu wazuri. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba itakuwa ni mechi ya ushindani. Kwa kulielewa hilo na kufahamu hivyo, basi na sisi tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na Mtibwa kesho.
Asante mwalimu kwa ufafanuzi, na sasa ni wakati wa kuuliza maswali. Karibuni wanahabari kwa maswali. Nakaribisha maswali kutoka kwenu. Yes, karibu.
Kwa swala la kwanza labda pengine ni kuna namba yake. Wewe unamwamini vipi Erasto mpaka sasa?
Kwa hiyo nianze na ile ya kumwamini Erasto, maana limechukua muda mrefu kidogo.
Lolote.
Kwanza labda niseme kitu kimoja. Mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba ni mtumishi wa Simba, na kazi yake ni kuitumikia Simba kwa kucheza, ndipo anapotimiza wajibu wake. Kwa hiyo Erasto kucheza katika mechi za Simba kwanza ni wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo sioni kama ni jambo ambalo linahitaji maswali au majibu mengi wakati Erasto ni mchezaji wa Simba. Swali lako la kwanza ulikuwa unasemaje?
Kuhusu wachezaji toka wakosa.
Mchezaji tutakaokosa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Idadi ya majeruhi kila siku inapungua. Sasa hivi aliyebaki majeruhi ni wawili, Okwa na Jimson, ambao wanaendelea na matibabu, lakini the rest wote wamesharudi kwenye mazoezi na wanaendelea. Ambaye atakuwa kwenye hali nzuri zaidi, Mungu akijali, kesho atavaa gwanda la Simba, kwa sababu ndio kazi yake. Amesajiliwa Simba kuja kutumikia Simba. Kwa hiyo kwenye swala la majeruhi nimebaki na majeruhi wawili kama nilivyosema awali, lakini wengine wote wamesharudi kwenye mazoezi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho watakuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo nafikiri nimekutosheleza kwa majibu.
Umejibu vyema.
Asante.
Asante mwalimu kwa majibu hayo. Ni swali la kwanza, na sasa nakaribisha swali la pili. Japo swali la kwanza lilikuwa na A na B. Nakaribisha swali la pili kwake mwalimu Mgunda.
Huyo
Swali la pili, sawa. Karibu.
mpe.
Mchezo wa juzi ulipoteza, ulikuwa mchezo wako wa kwanza kabisa kupoteza pengine. Ni ya uongozi wa Simba bado ipo kwako.
Asante. Kwanza lazima niliweke hili jambo wazi. Kushinda, kushindwa, kwenda sare ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo itategemea umeshindaje, umeshindwaje, umetokaje sare. Nakiri tulipoteza mchezo wa juzi kwamba ni sehemu ya matokeo ya mchezo, lakini katika kupoteza lazima kama mwalimu na technical bench yako utajiuliza.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.